Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man labba da'watahu ila yawm al-ba'th wan nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Zida rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataokubali kuufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidilia na kuutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu zangu, maudhui ambayo nimeandaliwa kuiongelea siku ya leo kama nilivyoombwa na vijana wa Al-Amnu TV kwamba nizungumzie ubora wa kuwafuturisha ndugu zako Waislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kikao hiki ni cha maandalizi ya kuweza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kabla ya kuianza maudhui yangu, na haka ni kasentesi ambako nitawaomba ambao wako wanakamata video kawa ni kasentesi ka peke yake, kwa sababu bado tuko katika niseme vita vikubwa, lakini si vikubwa kihivyo kama inavyoeleweka. Bado tuko tunapigana na kuwafundisha watu, kuwaonyesha kama Waislamu wa Burundi sisi ni ahlus sunnati wal jamaa. Alhamdulillah, sisi ni watu wa sunna, tunapasha kwenda mbali na kila kilichozuliwa na wazushi, watu wa bid'a. Waislamu hivi nakueleza, kuna watu wa bid'a wameingia, wako nchini Burundi kutoka Omani. Kesho na kesho kuna hawa, yawezekana wakawa na tansiki na uongozi. Si vibaya kama wametoka Omani kama watu wa bid'a wakaja katika uongozi kama kuutembelea uongozi, lakini kusiwe sensibilisation za kuwatafuta watu katika watu wetu ati waende wakawasikilize hawa watu wa bid'a. Tuna uhakika kwamba na hiyo bid'a sasa hao watu wa Omani sasa ambao ni maibadhi ni mbaya zaidi kuliko hata yeye tuko tunapiga vita sisi. Sasa ni taarifa tu ninaitoa na tambihi, mkisikia kwamba sijui kuna mashehe wametoka Omani, kuna Waislamu wametoka Omani, na kuna taarifa yawezekana kwamba waliingia jana mufti kutoka Omani. Kuna maibadhi wengi tu wa misikiti ya ibadhi ipo, akatembea misikiti ya ibadhi. Sasa hili ni jambo ambalo tunalisema, tunakulinganieni, jueni na muelewe, bado tuko katika vita vikubwa vya kuwalingania watu ya kwamba Uislamu Burundi ni watu wa sunna na sio watu wa bid'a. Sasa pale mtakapotangaziwa baadhi ya vikao vya hao watu wa bid'a, basi mjue ni namna gani mtajua la kufanya, lakini tumekwisha kuelezeni na kuambieni. Maana kesho na kesho kutwa isionekani kwamba walikuja wakina fulani wakasema, lakini walipokuja hawa hawakusema. Jamani, nimesema.